Nyamkela. Yaani kunaonekana kabisa original kwa mganga mwenye special. Na mtu akija hapa pamenyoka. Mati! Mama Tinga!
Abe.
Ah, abe nini sasa nawe? Unajua wewe bwana mimi usinichanganye unajua. Tusipotezeane muda. Mimi naomba tuende sawa ujue. Mwangalie kwanza anavyokwenda. Utafikiri vile tinga tinga linakanyaga lami vile. Ndio nini? Wewe unajua mimi usinitie mambo ya kijinga unajua. Tusitie mambo ya kijinga. Wewe unajua usinipande pande mimi kichwani kama unavyofikiria unajua. Usinipande pande kabisa kichwani. Mimi usinifikirie hivyo, mimi sio hivyo kabisa, usinipande pande hivyo kichwani. Wewe fikiri unavyomfanyia hivyo unamfanyia. Mimi nafanya hivi kwa ajili yako. Mimi nione mimi handsome, handsome boy yani. Wenyewe wanajigonga gonga yani bado yani mimi naita. Kwa taarifa yako. Wewe endelea hivyo. Na kwa taarifa yako nakwambia. Mimi nikiwa hapa mganga mkuu, wewe ndio utakuwa mganga msaidizi hapa. Nikigonga nyanga kuelekea huku, naona gonga nyanga kugongea huku. Gonga gonga huku, naona fituka fituka huku. Hivyo.
Kwa kuwa wewe ndio mwanaume humu ndani. Si ndio?
Ndio, ndio.
Litakaokuja kutokea. Usishirikishe kabisa. Yaani kabisa usije ukanishirikisha.
Wewe, kinitokee kitu gani? Kipi cha kunitokea mimi? Ha? Acha kunitia uoga wewe. Unanitia uoga? Unanitisha? Kwa taarifa, mimi najiamini. Najiamini ninachokifanya, najiamini. Full confidence. Alafu kingine, yaani umesahau kabisa. Wewe mwenyewe umesahau kwamba wewe ndio uliokuwa ukijitia kimbelembele kabisa na kunifuata mimi kunisumbua sumbua. Nataka unioe, usiponioa tuona kama unanichezea. Sio wewe.
Ah.
Wow.
Kumbe tunacholingia eh.
Sasa kumbe.
Aha. Sasa kati yako wewe na mimi, nani anakuja mwenzake anamlilia mpiga magoti na kunitolea mahali?
Unasemaje?
Hujasikia?
Ah, kwa hiyo hicho ndio unachonifunikia eh? Sasa unaenda wapi jamani?
Na kazi zangu mimi.
Ah, sasa jidanganye hivyo hivyo. Hehe. Jidanganye hivyo hivyo. Kama hujakuja kupungua wewe ukawa kama ubao nikawa nakulalia tu. Alafu mimi nitakwenda peke yangu. Wewe mpumbavu. Aliyekutuma kuingia na viatu kwenye chumba cha mtaalamu, chumba cha mganga ni nani anakutuma kuingia na viatu vyako?
Mpumbavu mwenyewe.
Hivi wewe unanitafuta nini ni mimi lakini wewe? Sasa aliyekutuma kumanguka na viatu hivi nani?
Hii ni mara ya pili mimi nafika hapa. Nichokwambia kwamba ukatoa bango yako kule.
Mabango gani?
Katoa bango yako haraka sana kule.
Nitakufanya kitu kibaya.
Wewe unatibu ukimwi wewe. Wewe unafua watu wewe. Wewe unapeleka watu Freemason wewe. Mwenda wazimu mkubwa wewe.
Hivi wewe unanitaka nini mimi? Wewe unanisomesha wanangu? Kwanza sheria inasema hapo kwenye hema yangu naweza nikakufanya chochote kile.
Acha mambo ya kubabaisha watu bwana. Unapoona mimi nimefika mimi hapa. Sawa sawa imefika serikali.
Kwa hiyo mwenyekiti wako, wewe unachojivunia hicho mwenyekiti, hata watu waliokupigia kura hata 50 hajafika. Hata 20 sio tumeungana ungana. Wewe ndio unajivunia hivyo. Wewe mjinga nini wewe? Mimi muuni kwa taarifa yako tena tena muuni. Mjinga mkubwa wewe. Ndio unavyojangopea hivyo na ujinga wako.
Na safari hii nakwambia utakiona cha moto. Mimi ujinga, mimi napofika hapa sawa sawa kafika rais. Napoongea mimi sawa sawa kaongea rais. Tambua hilo.
Wajinga kama nyinyi mko wengi.
Utaona mimi nakwambia. Utaenda ndani na mke wako talisi vile vile. Mwenda wazimu wewe.
Mwangalie tu. Mna rushwa mkubwa. Na wako wengi kama hawa. Jifanyisha kujifanyisha fanyisha na rais. Hasa huyu mwachi. Huyu vinyamkela vinamhusu. Anapenda kunifuatilia fuatilia. Vinyamkela vinakuhusu wewe.
Cheze mimi. Ndio Nangalofa. Mbavu. Nje hapa naniachia tu uvundo wa viatu mimi. Jinga mkubwa.
Mjomba, kama nilivyokujulisha kwenye simu ule muda nakuita.
Naam. Ndio.
Huyu mdogo wangu huyu, nadhani unajua tatizo na msibu.
Sawa sawa.
Huyu kwa Kiingereza tunasema ana double impact. Hiyo ni Kiingereza. Kwa hisabati tunasema ana 2 in 1. Ana ukimwi pamoja na HIV. Sasa huo ugonjwa wake huo, sijui ni HIV au ukimwi unaomchanganya, ni kwamba mvivu kunywa vile vidonge alivyopewa. Alafu ananikaripia, hiyo ndio inataka kunichosha. Nimefikia tu mimi nimechoka. Juzi amsafisha bafuni, sijui anataka kunipondea nini, nikamwambia wewe nitakuvuruga.
Malazi kama hayo na akili kidogo inaathirika.
Nampatia vidonge, vidonge nakuta kaviweka uvunguni hataki kuvinywa. Namuuliza nini tatizo? Anang'ang'ania eti kuna mganga amesoma sijui mabango, watu wanasema kule anatibiwa kwa mganga Nangalofa.
Yaani yeye sasa anaanza kuabudu Nangalofa, anaweka dawa uvunguni.
Nyinyi nyie tunaenda tuendi wapi?
Twende wapi?
Mnajifanya mjui au?
Wapi unataka kutupeleka wewe wapi?
Mimi nisikilizeni bwana, kama muendi basi ngoja mimi niende, afu nyewe bakini hapa hapa, endeleeni na kazi zenu.
Nangalofa yule ni mganga wa kienyeji jamani. Hivi kweli mganga wa kienyeji anaweza kutibia ukimwi?
Wewe kama hutaki mimi niende kule sawa, wewe baki.
Unajua, sikia nikwambie. Nangalofa hata kusaidia chochote zaidi ya vile vidonge wewe ndio vinaweza kukusaidia.
Wewe mwana mpumbavu. Meza dawa. Nangalofa kuna nini kwa Nangalofa kule?
Oya, sikilize, mimi si nishamwambia nyie mbaki nyie au?
Naam. Tubaki tunafanya nini?
Si hamtaki kwenda bakini.
Tunabaki na wewe hapa.
Sasa wewe kwa Nangalofa unapajua na unaweza kufika kwa Nangalofa wewe.
Kwa hiyo mimi mgeni mtaa huu. Mimi kila sehemu naijua mimi. Nyie bakini bwana.
Utaanguka njiani. Wewe mgonjwa.
Yaani unajua, yaani unatupa tabu, unatutesa sisi.
Mama Tinga. Hivi unataka kuniambia kweli ile supu umeninyima mimi? Kuku mwekundu nimemwagiza mwenyewe kwa mteja, nimemwambia jamani, niletee kuku mwekundu tena aloshiba eh?
Mume wangu mbona msumbufu?
Msumbufu kivipi wakati wewe kwenye wagonjwa hapa hutaki tushare? Ila kwenye kula na supu unataka tushare. Bali na umri wako lakini unanikondesha na tabia zako. Kweli kabisa. Sasa kwa taarifa yako, yani akija mgonjwa yoyote yule pale, hapa tunashare wote kumtibia mwanzo mwisho.
Pole pole. Kasi. Ya promotion.
Eh?
Jibalance, balance. Pole.
Jinsi anavyoonekana kama utafikiri radi imefyatuka radi. Hapa ndo mmefika kwa Nangalofa. Nishike. Nishike. Imemkwangua yeye.
Jitahidi bwana mtaalamu, mateso yaishe kwake, maana yamekuwa sasa.
Hebu chukua iko nani kamwekee pale kwenye kichwa chake tuangalie angalie. Tumwangalie kwanza vitu gani ambavyo vimeingia ingia mpaka vikasababisha hizo .com. Gonga gonga kwa juu. Mizimu inasema ina tatizo kubwa sana. Tatizo kubwa sana. Basi basi pita huko.
Dokta vipi, mbona tutisha?
Ah, na tatizo. Linaisha tu, linaisha.
Tumesema tatizo kubwa sana.
Hili linaisha hapo.
Jibalance. Balance, balance, balance.
Ajipa. Taratibu sitapike sasa hapa.
Unaujua uko sehemu gani, usije ukaachia tena ukafungulia. Balance.
Ah, jamani sasa hapa mhusika mkuu ambaye mwenye ndugu mwenye ni nani?
Huyu mimi ni mdogo wangu, lakini huyu hapa ni mjomba wetu, kwa sababu mjomba ni mama, kwa hiyo mjomba yupo atamuelezea.
Mimi mjomba.
Mjomba.
Dokta, tumekuja kwako hapa.
Ha?
Wote wajomba zangu. Muhusika mkuu zaidi mgonjwa ni huyu hapa. Tunaomba msaada wako ili tupate ile siku pumzika kidogo.
Basi hamna tatizo.
Ndio.
Tusubiri tu hapo nje mara moja. Tumalize alafu tutawaita tena.
Hamna tatizo.
Tuangalie sasa jinsi gani ya kupambana na hili.
Jitahidi kuinuka.
Jikazi sasa usije ukajinyea tena hapa kwa mganga sawa?
Ajenyewe. Ajenyewe.
Kafunga pampa.
Ajenyewe.
Pampa si nimfunga.
Mbona sasa kwa mateke hapa? Acha ya wewe fanya masala ni.
Oh. Yaani mimi nilijua kabisa.
Ukiangalia live unaona kabisa hii ni ngoma. Wewe kama ulikula supu kamaliza ile kuku wa mteja, nikakwambia nitie kipaja hapo kawa nang'ang'ania. Na hichi tushirikiane.
Ah. Kwa sababu ya paja la asubuhi ndio nasemanga hivyo.
Sasa niseme paja la muda gani?
Baba sikia kwa peki. Yaani wewe hapa kama kulivaga ushalivaga. Ule mtu anaumwa ukimwi maskini ya Mungu. Sababu hapo ulipo atakufunga panado hujui. Watu wafanya kazi kuna unafungia na nini 140 unafungia hii hapa. Sasa sijui dakika utafungia nini hapa baba kufamasia tunazua dimati.
Nani? Watazoa wenyewe.
Si umeona alivyozungumza?
Watazoa wenyewe.
Kwamba cha kunya kunya.
Tambutua mgonjwa utakushesha mkai kama sheka mafindo findo kwenye koromeo.
Sasa mganga kutoa wagonjwa.
Maleke mazi maushuzi hapa. Basi moto. Hapa hela tu. Nitie huyo ni
Hapa tutakutokea pwani. Utaona.
Mbona hela hizo wewe unazipelekea chooni?
Bwana.
Ile hela ungeenda chooni. Wewe unazipelekea chooni. Ndiyo bwana mkubwa.
Naam.
Kwa hiyo bwana mkubwa, ndugu yangu, jinsi ilivyokaa, kabla mimi sijaanza kufanya ule upekuzi wa utabibu wangu na utabiri wa kufichua fichua na kuangalia nini tatizo zaidi,
Huyu bwana dokta kwa kifupi tumehangaika naye miezi mitatu iliyopita hiyo mahospitalini humo kujaribu kujua afya yake, tukapata kila kipimo kinaonyesha huyu bwana ameathirika, ana HIV.
nilijua hili. Kwa sababu nilipomwangalia tu hivi kwa hatua ya kwanza, niligundua moja kwa moja kwamba huyu ni mwathirika kabisa, kama si wa ukimwi, ngoma tena ngoma yenyewe ile kubwa sugu, ile Concord ya awali kabisa, ile kula sumu ile.
Ndio, ndio.
Nikajua hii.
Sasa yaani shida dokta.
Nilijua tu.
Kwa hiyo dokta, hiyo unatibu kama kawaida hiyo?
Kwa hiyo kwamba yani katika kutafuta tafuta kwenu nyinyi kushindikana, hakuna sehemu nyingine mliojitahidi kupita pita mpaka mkaanza kukurupuka tu kuja kwa mganga Nangalofa kweli?
Tumeanza kuelekeza kwako, maana hospitalini tumeshindwa. Tukaona ngoja tuje kwako Nangalofa, labda utusaidie na wewe.
Hakuna tatizo. Magonjwa madogo tu haya yanatibika, haya vidongo hivi vidogo. Mtu alikuja ugonjwa hapa anaumwa mpaka na garagara.
Ndio.
Kwa hiyo na nyinyi mliangalia mabango yale jinsi.
Mabango yale yametuleta mpaka hapa. Nangalofa anatibu, Nangalofa anatibu, kwa ukimwi Nangalofa mpaka tutafika hapa.
Ila kubwa sasa
Ndio.
hivi mmekuja na hela yoyote ile labda ya kuanza huduma yake tukajua tunapata huduma yetu tunamtibia tibiaje?
Sisi tupo tayari kutibia ugonjwa wake huyu, ila tupo kamili kama unavyofikiria wewe zaidi, ila kianzio kipo. Ipo kidogo kianzio.
Pesa ipo?
Ipo pesa.
Pesa ipo.
Ipo, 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 ipo.
Ipo pesa.
Ipo kabisa.
Basi kama pesa ipo hivyo nafikiri hamna tatizo, ni vitu tu vidogo vidogo tu hivi, magonjwa madogo madogo. Hebu twende kwanza tukaanze hatua ya awali.
Aya sawa. Hamna taabu.
Haina. Duniani watu wanaumwa kwa kweli.
Maendeleo yake vipi?
Hali yake sio nzuri. Sasa simuite mtaalamu aje mchukue.
Anakuja, anakuja.
Unapomuona kwani mganga yuko aje mhudumie?
Si mganga matata ukae mbali mbali.
Mtaalamu anakuja. Kuja, anakuja.
Si mganga matata ukae mbali mbali. Amezima?
Bado hajazima, si unaona anavyopumua. Wewe njoo mhudumie.
Mbona mpiga?
Usishangae ndio huduma ya kwanza.
Sasa ndio mara kwanza sisi tutampasua kichwa.
Wewe tulia.
Habari ya saizi?
Sasa saizi hiyo vipi unauliza huku mtu unatetemeka kati unaona mtu na mgonjwa? Pita huko kwa sababu unakuja kama vile mtu umepigwa shoti ya umeme bwana. Mimi na mgonjwa nakwambia na mgonjwa wa ukimwi ile pale nataka kumtibia saizi. Na kazi nzito.
Sawa. Sawa mtaalamu, samahani.
Haya, ongea shida yako.
Nimeona mabango kule njiani kwamba unatibu ukimwi, unaponya na unatoa misukule, unatoa utajiri. Sasa mimi ni mkulima, nimelima muda mrefu sana bila mafanikio. Sasa nimekuja kwako, mimi nataka utajiri.
Ah.
Ndio mtaalamu.
Hivi ni mkulima wewe?
Ndio.
Okay. Unataka utajiri.
Ndio.
Labda umesoma lakini.
Nimesoma mpaka darasa la 7 tu.
Kwa hiyo ni mkulima.
Ndio.
Umeona yale mabango umesoma kule?
Nimeona, nimesoma. Kaona nije.
Mimi mpaka nimeandika vile najiamini unajua.
Sawa sawa.
Na full confidence mimi ndio Nanga Lofa.
Angalau.
So basi vizuri.
Nimesoma.
Mimi ndio Nanga Lofa.
Sawa sawa.
Dr.
Nangalofa.
Nanga Lofa. Sasa kama umesoma kule na umeona yale mabango, kwa hiyo kwangu mimi unachohitaji wewe ni utajiri.
Sawa kabisa mtaalamu.
Si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio mtaalamu.
Unataka utajiri kama vile Manji?
Ndio.
Unataka utajiri kama vile Bakhresa
Nataka kuwa kama Bakhresa.
au kama Mo?
Nataka kuwa kama Bakhresa.
Kama Bakhresa.
Ndio. Nashukuru mtaalamu.
Sasa labda nikuulize, wewe una shilingi ngapi hapo?
Mtaalamu hapa na shilingi 30,000. Ni mtaalamu.
Bo? Kumbe mpumbavu eh?
Na akili timamu mtaalamu.
Sasa unataka utajiri kwa shilingi 30,000?
Yaani ndio kiwango changu, yaani ndio uwezo ambao niko nao. Nimeongea kutoka moyoni mtaalamu. Naomba msaada wako.
30,000.
Yaani kufanikiwa kwangu najua na wewe utapata. Ndio mtaalamu.
Sasa hapo utajiri umepata. Labda kuna vitu fulani.
Samahani, samahani mtaalamu.
Samahani nini tena? Wewe usinicheleweshe unajua mimi. Usinicheleweshe. Nimekwambia namtibu mtu mwenye ukimwi. Bado unataka kunichelewesha wewe mtu unamwona mtu anataka kunifia hapa.
Sawa. Sawa.
Wewe umefikiri na monchwari huu? Yako?
Sawa, naomba niulize, ni kweli unatibu ukimwi au unataka tu kuwadanganya wananchi?
Wewe unaongea pumbavu gani?
Nakuuliza tena, unatibu kweli ukimwi ama unataka tu kuwadanganya hao wananchi?
Bavu na mjinga.
Mimi sio mpumbavu na akili timamu, nataka uniambie kweli.
Ngoja wewe usiropoke vitu, unaongea vitu kusoma hujui, hata picha huoni. Eh? Kusoma hujui.
Nakuuliza tena, wewe unaponya ukimwi ama unawapotosha hao wananchi?
Ndio nakwambiaje? Kusoma hujui, hata picha huoni.
Sina mengi.
Eh? Mimi natibu hivi vitu.
Mimi ni askari kutoka kituo cha kati, naitwa Wallace. Ninataka kujua tena, kuuliza swali tena, je, unatibu kweli au unataka kuwadanganya hao wananchi?
Mimi nitibu ukimwi wapi bwana? Mimi nitibu ukimwi. Hata madaktari wenyewe professional hawajawahi kujitokeza mtu anatibu ukimwi. Mimi nitibu ukimwi. Hao sina mandoto chao undondo wao tu wenyewe.
Kwa nini unawapoteza wananchi sasa?
Sitibu ukimwi mimi.
Unasema?
Afande. Afande, naomba mje na hii njia ambayo nimeelekea mbele hapa, mtakuta kuna bango lingine. Naomba uje na mwenyekiti haraka sana.
Asa baba nani kamanda poti afande. Ni daktari tu wa kuzugazuga mjini. Sisi vijana bwana, tuzungumze kiujana ujana.
Mimi nimekuuliza.
Kwa hiyo mambo yameharibika.
Nataka ueleze ukweli, hutaki kueleza ukweli. Sasa
Mi ukimwi sitibu bwana.
Afande, huyu ndo Nangalofa mwenyewe. Kwa hiyo anaendelea kuwapotosha wananchi kama unavyoona. Afande, tumchukue.
Naomba sogea hapa.
Nani?
Naomba sogea.
Blaza.
Si unaambiwa usogee na wewe.
Naomba utishe bila shule.
Wewe, hebu sogea hapa. Afande, mlete hapa.
Sawa.
Hebu mlete.
Mwenyekiti bwana kwa kama afande na wewe.
Mimi ni zaidi ya rais. Njoo. Sogea hapa.
Sasa mbona unachukua nafasi ya wenyewe?
Nenda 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 mwanafundi, nenda kwanza. Kwa kweli umetuchelewesha sana.
Sogea hapa. Sogea.
Nenda bwana fundi.
Afande, kamata huyu.
Chelewesha sana wewe.
Sikia.
Kaa chini, kaa chini afande.
Alafu
Atakimbia huyu. Tupa.
Sikizeni.
jamani.
Unatakiwa utii sheria bila shuruti.
Sawa baba.
Unathubutu kudanganya chombo cha dola?
Hata siku moja.
Unaidanganya serikali?
Subutu.
Habari zako nimezipata siku nyingi sana. Sasa basi, leo ninaondoka na wewe katumikia adhabu yako.
Sasa baba, uondoke na mimi wapi? Kwa kitu gani? Hawa watu malimbukeni tuna akili zao wenyewe. Hata hivi.
Sikilizeni. Naombeni mkamate huyu.
Ngojeni basi kwanza.
Peleke huko.
Unajua nini? Mimi siko peke yangu jamani.
Sikilizeni.
Siko peke yangu.
Upo na nani?
Mimi ni mganga mkubwa, alafu kuna mganga msaidizi. Wife yule kule.
Kamata leo. Kamata.
Na yule mkamate.
Utanipeleka peke yangu vipi?
Nilikwambia
Na hii maiti, hiyo maiti mnaacha
Maiti inakuja.
Wewe usimuite ndugu yetu maiti.
Maiti tunabeba.
mwenyekiti na wananchi wangu, nyinyi mbona hivyo wananchi wangu?
Tulimwambia mgonjwa.
Kila siku mimi nawaelimisha jamani. Niwaambia wananchi wangu kila siku mimi nawaelimisha jamani.
Mwenyekiti, msaada wako mgongo, mgongo msaada wako mwenyekiti.
Nendeni mwende yani
Kidogo tu mwenyekiti, mgongo. Mbebe yule.
Mshike mshike jamani, jamani mshikeni nyinyi wananchi wangu. Nilichowaambia kila siku, nendeni hospitali mwache na uta.
Weka mgongo, weka mgongo kaka. Weka mgongo kaka.
Waganga hawa ni matapeli asilimia kubwa.
Angalia si akajinyea.
Shikilia kidogo. Pampa si hujavalisha?
Nimevalisha tu unajua kila promotion.